Amen, amen. Tuwapigie wanakwaya makofi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Twapenda kushukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ametukirimia ili tukaweza kuingia hapa tumwabudu. Mimi husema si vyema kulichukua kama ni kawaida kupata nafasi kuingia hekaluni mwa Bwana ili ukapata kumshukuru. Kwa hivyo tunamshukuru sana manake ametuhifadhi wiki nzima, ametembea pamoja nasi, wengine wamesafiri kwingi, lakini Mungu ametuhifadhi, tunamshukuru. Vile vile nataka nimshukuru kiongozi wetu Provost, the Very Reverend Canon Paul Kariuki Mwangi, ambaye pia ni VG wetu katika uaskofu huu wa Nairobi, kwa kunipatia heshima ya kwamba niwe ndiye ninaleta neno. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii, na tunaomba ya kwamba Mungu akazidi kumbariki na kumuinua na kumtenda mema. Mimi kwa wale walio wageni, jina naitwa Moses. Moses ndiyo jina yangu jinsi ambavyo tulivyoambiwa, lakini zaidi ya hayo mimi nimeokoka. Ninampenda Yesu Kristo kama mwokozi wangu. Manake huyo Kristo alinipenda mwanzo kabla nimjue, na yeye akanitafuta na akaweza kuniokoa katika dhambi zangu zote. Kwa hivyo ninasimama hapa mtu ambaye amemfahamu Kristo, na kila wakati ninazidi kumwambia nisaidie ili nikaweza kumaliza mwendo salama. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo adhuhuri ya leo ama asubuhi ya leo tunataka tulisikie neno la Bwana. Na kanisa letu la Kianglikana ni kanisa ambalo lina mipangilio sana sana. Huwa tunaongozwa na mambo kadhaa, na kuna kitabu ambacho kinaitwa lectionary. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua lectionary? Watu wengi wanajua lectionary. Na by the way, hii lectionary haifai tu kwa wachungaji pekee. Hata wewe kama Mkristo unaweza ulizia iko wapi na uweze kununua, kwa sababu katika kitabu hicho utapata somo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongozwa vyema kila siku kama Mkristo, unaweza kupata somo pale. Kwa hivyo siku ya leo katika lectionary, masomo haya tumesoma ndiyo yamewekwa pale. Na katika hali ya kuomba Mungu akanielekeza ya kwamba tunene zaidi katika somo hili la Agano Jipya ambalo tulisomewa. Na kama uko na Biblia unaweza enda pamoja nami katika kitabu cha Mariko. Mariko sura ya 8 mstari wa 27. Mariko sura ya 8 mstari wa 27. Na hapa ndipo tutatoa maada yetu adhuhuri ya leo, manake nilipokuwa ninaomba Mungu akaiweka ndani yangu ya kwamba tukumbushane kuhusu maada huu. Huenda umesikia kwingine ama umehubiriwa kwingine, lakini twashukuru Mungu kwa sababu anataka kutukumbusha mambo haya. Hivi ndivyo neno linasema ya kwamba akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu wananinena mimi huwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii, na wengine naye akawauliza, na nyinyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petero akamjibu akamwambia, wewe ndiye Kristo. Petero akamjibu akamwambia nini? Wewe ndiye Kristo.
Kwa hivyo dhuhuri ya leo mada yetu itakuwa ni kutafuta utambulishi wetu katika Kristo, finding our identity in Jesus Christ. Kutafuta utambulishi wetu katika Yesu Kristo. Manake wapendwa, kila mtu anapenda kutambulika na jambo fulani. Vijana kuna vile ambavyo wanatambuana. Praise the Lord. Majenzis wakiwa pamoja wanaweza ongea lugha fulani, kila mmoja ajue huyu ni Gen Z. Wamama pengine wakiwa pamoja wanaweza nena lugha fulani, useme na hawa wanaweza kuwa ni wamama. Praise the name of the Lord. Sijui wanakwaya nyinyi huwa mnajitambulisha kivipi? Sijui kwa msemo wenu ama mnajitambulisha vipi, ama vile ambavyo mmevaa. Lakini unaweza tazama hivi useme ya kwamba hawa pengine ni wanakwaya. Kwa hivyo katika maisha watu hupenda kujitambulisha na mambo tofauti tofauti. Praise the name of the living God. Na ninataka kusema ya kwamba mahali unapata utambulishi ina maana kubwa sana katika maisha yako. Katika maisha yako mahali unapata utambulisho ama utambulishi ni kitu ya maana sana. Hawa wanakwaya ukiwaambia ya kwamba mimi nataka uache kwaya, atakuuliza hapa ndipo najua kama nyumbani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mahali unapata utambulishi wako ni ya maana sana katika maisha yako. Na unakuta ya kwamba pengine wale ambao waliweza kubarikiwa na watoto na tatizo ikawa baba hakujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Ama baba alitoroka, for lack of better word. Praise the name of the living God. Inafika umri fulani unakuta mtoto anaanza kumwambia mama, mimi nataka nijue baba yangu. Mtoto anataka kutambulika, anataka kufind his or her roots, anataka kujua ya kwamba mimi nilizaliwa wapi, mimi kwetu ni wapi. Wale ambao wanafuatilia historia sana na historia ya kisasa, manake haya ni mambo ambayo yamefanyika hivi karibuni. Mnajua ya kwamba kule Amerikani kulikuwa na rais, na huyo rais wa 44 alikuwa anaitwa nani? The 44th president in the United States alikuwa anaitwa nani? Wanakwaya hata nyinyi hamjui. Alikuwa anaitwa nani? Aha, kwa hivyo alikuwa anaitwa Obama. Na huyo jamaa alifika mahali akasema ya kwamba I want to trace my identity. Nataka nifuatilie, nitambulike, nijijue zaidi. Yeye akaanza safari, akatafuta, akatafuta, na tunaambiwa ya kwamba alipatikana kuwa ana utambulishi hapa nchini Kenya. Na Wanakenya wakafurahia sana ya kwamba our son ameweza kuongoza kule. Praise the name of the living God. Kwa hivyo katika maisha watu hutafuta utambulishi wao. People seek their identity. Hallelujah. Pengine unakuta ya kwamba katika maisha yenu mulitoka place fulani, mulianzia maisha pengine mahali fulani, lakini mukanunua shamba kwingine. Wakati wa hadithi utasikia unaambiwa ya kwamba sisi kabla tufike hapa tulikuwa tunaishi ng'ambo ile na watu wetu wako pande ile. Praise the name of the living God. And occasionally when there are ceremonies, unakuta ya kwamba watu wanakuja tena pamoja. Kwa hivyo watu hutafuta utambulishi wao wa kimaisha. Hata na wengine wanafanya juhudi sana Hata wanatumia njia ya kisayansi ya kisasa ili wajielewe, wajijue zaidi. Praise the name of the Lord. Mtu anatamani ajijue. Wengine hata wanafanya mambo ya kisasa ndiyo they know their personality. Na nilikuwa nimesema katika hizo ibada ambazo zimepita ya kwamba kabla mtu aingie katika ndoa, unajua tunasomesha catechism. Na wengine wenu mmepitia catechism. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tunawasomesha hawa watoto ya kwamba Mungu anatamani ya kwamba watembee naye katika utakatifu. Na tunawafunza ya kwamba wanafaa wangoje na wasubiri hata wakati wa ndoa waweze kuingia kwa ndoa katika harusi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunawaambia ya kwamba ni vizuri waingie katika ndoa kupitia harusi. Na tunawaambia ya kwamba ni vizuri waweze kutembea katika maisha ya utakatifu. Lakini unakuta mara nyingi tunajikuta ya kwamba hatujafanya hivyo. Praise the name of the living God. Yes, ni vyema hata wakati ambapo umejipata haujafanya hivyo. Kwa hivyo tunawaambia ni vizuri wapitie njia hiyo ya harusi, wasijifiche. Waende hata na waambie wazazi ya kwamba mzazi, mimi nimepata rafiki. Na kama wewe ni mzazi, si utajua tu. Ukiambiwa na msichana ana rafiki, si utajua tu. Na kisha baadaye huyo rafiki aje kwa wazazi kwa heshima, na sasa mambo na harusi ipangwe. Kwa hivyo kuna kipindi kama kanisa huwa tunaita premarital counseling. Praise the name of the Lord. Na kipindi hicho huwa inasaidia watu sana. Inakusaidia kujielewa, inawasaidia nyinyi wawili kujijua. Praise the name of the living God. Wapendwa, wacheni niwaambie, unakuta ya kwamba katika maisha yetu pengine mnagongana kwa sababu hamjuani. Pengine mwenzako ni wa maneno mengi sana, lakini wewe ni mtu mpole, maneno yako ni machache, hauna mambo mengi. Lakini mwanadada anasema, mbona wewe huyu wangu aniongeleshi? Praise the name of the living God. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hata in those period of premarital counselings, watu wanajaribu sana wajijue. You know your personality. Je, wewe ni mtu wa kunyamaza? Je, wewe ni mtu ambaye ni wa vita? Kuna watu ambao wameumbwa tu hivyo, kitu kidogo tu itakuwa ni vita. Lakini ukimwelewa mtu wako ya kwamba hako hivyo, unaweza kumsaidia. Praise the name of the living God. Dawa sio kutoroka na kuenda, hapana. Dawa ni kumwelewa. Hatuko katika ibada ya harusi, kwa hivyo turudi katika mada yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunasema ya kwamba watu hung'ang'ana sana wajijue, and they know their identity, wajue wao ni nani. Praise the name of the living God. Sijui kama wewe ushawahi kujiuliza, who am I? Mimi ni nani? Ama wewe unajua tu wewe jina lako imetosha. Unafaa ujue zaidi ya jina lako. You know, what is made of Joseph? Kama Joseph yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. What is made of Waithera if Waithera is here? Praise the name of Jesus. Mnaweza uliza mbona ninahitaja Joseph na Waithera? Hallelujah. They are my relatives. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo unakuta wapendwa, tunatamani sana tuweze kujijua. Na watu wengine huwa wanapata utambulisho katika zile kazi ambazo wanafanya. Haleluya. Unakuta mtu anasema ya kwamba mimi ninatambulika na kazi hii yangu ya mechanic. Yaani mimi kazi yangu, gari ikiharibika inajulikana ya kwamba fulani ndio atanitengenezea. Kwa hivyo anapata the identity kwa sababu ya kazi ambayo Anafanya. Haleluya. Wengine ni walimu, kwa hivyo wanatambulika wote kama walimu. Wengine ni madaktari, wanatambulika kama madaktari. Praise the name of the living God. By the way, madaktari mko in the house. Praise the Lord. Madaktari, Bwana asifiwe. Hii Cathedral Canon hatuna madaktari. Haleluya. Amen. Kwa hivyo unakuta ya kwamba watu wengi hutaka kutambulika na kazi ambazo wanafanya. Na hata na wengine wanapenda kutambulika na their marital status. Hawa ni team single. Hallelujah. Team searching. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hapa kwaya niwaangalie ama niendelee tu? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wengine hupenda kutambulika ya kwamba mimi nimeoleka, mimi nimeoa, mimi I'm in this bracket. Wengine wanapenda kutambulika na zile pesa ambazo wanapata, the income. Aha. Anasema ya kwamba hawa ni the middle income. Inakuanga na gani tena wanakwaya? Eh? Ati nini? Ati others. Hustlers, praise the name of the Lord. So unakuta ya kwamba katika maisha wengine wanapenda watambulike na the income. Na wengine wanasikia vizuri sana wakitambulika, how they get their income. Jinsi ambavyo wanapata pesa na their salary. But I want to challenge us and na ninataka niwaambie ya kwamba mambo haya ambayo nimeyataja ni mambo ambayo hubadilika. Kama kazi, leo una kazi, kesho si kazi inaweza potea. Praise the name of the living God. Sio kupotea, unaweza wachishwa kazi. Hallelujah. Yes. Kwa hivyo ni vyema kuwa na kazi, na zote tunatamani kama hauko kazi upate kazi, uajiriwe ama uwe na biashara. Lakini ukipata utambulisho mahali pa kazi ama na kile ambacho unafanya, mimi nataka niwaambie ya kwamba hicho kinaweza badilika. Today in the morning you can be in payroll, but in the evening ama next week ujikute ya kwamba mambo yamebadilika. Unaweza jisifu useme ya kwamba mimi ni mtu ambaye niko katika ndoa, mimi ni mtu ambaye nina mume, mimi ni mtu ambaye nina mke. Lakini unakuta ya kwamba mpenzi wako aitwe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akiitwa utakataa? Hautakataa. Kwa hivyo it is good to identify yourself with your marital status, lakini it is not constant. Praise the name of Jesus. Hey, kwa hivyo kama wewe ulikuwa umejivunia sana na umejisifu ya kwamba mimi ni mtu ambaye nina boma, nina na mambo kama hayo, lakini ifike mahali ukute ya kwamba sasa mpenzi wako ameitwa. Unaona sasa utakuwa na shida na mambo na identity. Kwa hivyo nataka niwaambie na niwakumbushe ya kwamba ni vizuri tujitambulishe na Kristo. Hallelujah. It is good you get your identity in Jesus Christ. Ujitambulishe na Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika Waibrania 13 mstari wa 8, nataka tusome kwa haraka. Waibrania 13 mstari wa 8, maandiko unasema ya kwamba huyu Yesu ambaye tunayemhubiri, aliyekuja kutukomboa, yeye si kama kazi. Haleluya. Yeye si kama mapenzi. Unaweza pendana na mtu, mpendane mpaka muunganishwe hapa, lakini huyo mtu anaweza fika mahali hakugeuke na aseme ya kwamba mimi sikupendi tena. Praise the name of Jesus. Ninasema hivi ndio studio watuwekee Waibrania 13. Unaona, unaweza pendana na mtu lakini afike mahali akukane. Mimi nimejua hata na katika huduma watu wamekana, wale waliokuwa marafiki. Praise the name of Jesus.
Lakini tunaambiwa ya kwamba huyu Kristo ambaye tunayemhubiri yeye habadiliki. Maandiko unasema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wakati kazi inapotea, wakati kazi inaisha, yeye haishi. Wakati urembo unaisha, yeye hanabaki vile vile. Jinsi alivyofanya jana, akona uwezo wa kuitenda hata nyakati zetu. Kwa hivyo ndio maana ninawashawishi na ninawaambia ni vizuri upate utambulisho wako. Get your identity in Jesus Christ, kwa sababu yeye mambo yakibadilika, yeye anabaki vile vile. Praise the name of the Lord. Maandiko unasema ya kwamba yeye atabaki kuwa mwaminifu hata wakati mwingine sisi hatuko waaminifu, lakini yeye hawezi akajikana. Our God cannot deny himself. Jesus will remain faithful. Praise the name of Jesus. Mimi sijui kwa nini bado unapenda tu utambulike na kabila lako, ya kwamba sisi ni Wajaluo na haturingi, tunapenda kupiga watu na mawe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kwa nini upende kujitambulisha na kabila lako. Sisi ni Wakikuyu na haturingi, tunapenda pesa. Praise the name of Jesus. I want to tell you that even your tribe at times can disown you. Lakini huyu Mungu, huyu Yesu hawezi akabadilika. Haleluya. Tukiwa Sunday school tulikuwa tunaimbanga ya kwamba yeye habadiliki. Praise the name of the Lord. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi ba. Wengine wenu hamkupitia Sunday school, nawaona mlikuwa mnakuja kwa ibada ya watu wazima. Praise the Lord. It is good ya kwamba hawa watoto wetu waende Sunday school. Mimi kama singeenda kule, huo wimbo singejua. Kwa hivyo ninawaambia na ninawakumbusha ya kwamba ni vyema upate utambulisho wako katika Kristo, kwa sababu yeye anabaki kuwa vile. Praise the name of the living God. Marafiki wakibadilika, yeye anabaki kuwa vile. Na wapendwa, unakuta katika maandiko unaona Mungu anatuwaza vyema. Mungu kuna mambo mengi anasema katika maisha yetu. Unakuta pengine mtu anaweza sema ya kwamba mimi siwezi nikajiitanisha na Yesu, pengine kwa sababu ya mahali ninatoka, pengine kwa sababu ya hali yangu ya pesa, pengine ni kwa sababu ya hali yangu mahali ninafanya kazi. Yesu hawezi akaruhusu associate himself with me. Lakini nataka nikwambie, Jesus is willing to associate himself with you irregardless of who you are. Unaweza kuwa ya kwamba unaona ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kushinda wenye dhambi wote. Unaweza ona ya kwamba dhambi hili ambalo nimelitenda ni dhambi ambalo hata hawawezi hata kuniruhusu nifanye jambo lolote mahali watu wako. Lakini nataka nikuambie ya kwamba Yesu anatupenda. He identifies with the sinners. Praise the name of the Lord. Yesu yeye anajitambulisha na wenye dhambi. Manake maandiko unasema ya kwamba yeye alikuja kutafuta kile kilichopotea. He came to seek those that are lost in sin. Kwa hivyo ukiona wewe ni mwenye dhambi sana, huwezi itanishwa na Yesu. Nataka nikukumbushe ya kwamba hapana, hata dhambi zako Yesu bado anasema ya kwamba wakati utakubali na useme ya kwamba hakika mimi mwenye dhambi, yeye atajitambulisha na wewe. Yeye, he will identify with you if you identify with him. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kwa sababu ya muda, nataka niwakumbushe mambo haya matatu. Na somo hili ambalo tumesoma katika Mariko pia yamerudiwa katika Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13 hadi 21.
They are the same account but written in both Mark, Matthew, Luke. Na ukisoma Mariko akiandika, he's very brief. Ukisoma in the book of Matthew, Matthew anapeana details. Ukisoma pia Luka pia anajaribu kuweka a lot of flesh in the conversation and in the story. Kwa hivyo tunapojikumbusha jambo hili la kwanza, nataka tuangalie mstari huo wa 13 katika Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 13. Na wapendwa, ukitaka kupata utambulisho wako, if you want to trace and find your identity in Jesus Christ, ni vizuri ukamkiri Kristo. You have to confess Jesus Christ. Praise the name of the living God. Na Yesu akiwa na wanafunzi wake pale, maandiko unasema ya kwamba na akawauliza. Akawafanya nini? Akawauliza, je, watu husema ama je, watu hunena mimi ni nani? Praise the name of the living God. Na wacha tena niwakumbushe ya kwamba usikubali yale watu wanasema kukuhusu, because pengine wanakujua 3 years ago. Hallelujah. Pengine wakati huo ulikuwa mlevi, hata unasema ya kwamba gari inajua nyumbani. Praise the name of the Lord. Na ukitoka katika hiyo gari unashindwa, kwani kweli hii gari ni kama inajua nyumbani. Ulikuwa mlevi. Kwa hivyo wengine bado wanakujua kama mlevi. Praise the name of Jesus. Mimi nataka ujione jinsi ambavyo Mungu anakuona. Manake alipowauliza, basi Yesu akawauliza watu wanasema mimi ni nani? Praise the name of the Lord. Wakasema wengine hunena yu Yohana Mbatizaji. And these are disciples of Jesus Christ. These are disciples of Jesus Christ. Who is a disciple? Hallelujah. Inawezekana wapendwa, uko kanisani. Inawezekana umevaa hizi nguo za Mothers Union. Inawezekana nimevaa hizi robes. Na pengine sijamfahamu Kristo. Unajua, kufahamu Kristo sio kusema tu. Kufahamu Kristo ni jinsi ambavyo unavyoenenda. Praise the name of the living God. Pengine jinsi ambavyo unaenenda na jinsi ambavyo unasema ni tofauti. Unawezekana wewe ni mzee wa kanisa, lakini haujamfahamu Kristo. Unasikianga tu watu wakisema huyo Yesu kweli yeye huponya watu. Huyo Yesu tunasikianga ya kwamba yeye ako na uwezo na nguvu wa kukomboa, lakini wewe hauna habari yake. Ukitaka kujitambulisha ama kupata utambulisho katika Kristo ni vizuri ukiri. Mstari wa 17, ndugu pole. Mstari wa 17 unasema hivi, Matthew 16 verse 17. Unasema Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo Peter alikiri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Praise the name of the living God. Na Mungu anatuambia tukitaka kupata utambulishi, if we want to be identified with him, then we have to confess him. We have to believe in our heart that indeed is our Savior. Praise the name of the living God. Huyu Petero aliweza kukiri na akasema kwa mdomo wake, manake aliamini ndani ya moyo wake ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Wengine wamekaa kanisani miaka hizi zote, wamehubiriwa hapa. Provost ameita watu wengi, praise the name of the Lord. Hata wachungaji sisi tumehubiri. Nakumbuka kuna mhubiri alikuja hapa wakati wa convention, alikuwa ametoka kule Uganda. Mnamkumbuka? Praise the name of the living God. Yani, this Jesus has been preached in this pulpit, and I thank God kwa sababu Mungu amemsaidia provost. Unajua kuna pulpits ambazo mwaka unakaa watu hawajakumbushwa, ni vizuri Kupata uhusiano mema na Yesu. Tunaambiwa tu mtabarikiwa. Si baraka ni nzuri? Baraka ni nzuri. Mtainuliwa, kuinuliwa ni nzuri. Hayo mapepo yote yatang'oka, ni mazuri sana. But are you reminded that you need to reconcile your life with Jesus Christ? Because that is the most important thing. And by the way, that is the beginning of everything. Hapo ndipo mwanzo na chanzo cha kila kitu. Kwa hivyo ni vizuri Mungu akusaidie ukaweza kumkiri, manake Petero aliweza kukiri, wengine walikiri lakini hawakuwa na ufahamu huo ya kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye kimbilio, Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Katika Mathayo 10:32-33 maandiko unasema ya kwamba wale ambao watamkana Yesu, anasema ya kwamba hata na yeye atawakana mbele ya babake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama unaona hofu kumkiri Yesu, anatuambia ya kwamba hata na yeye. And I want to tell you, it will not only be during that judgment day. Yesu anaweza fika mahali uone ya kwamba hapa kweli ameniruka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akusaidie uweze kumkiri Mwokozi. Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utafanya nini? Utakiri ya kwamba yeye ndiye Bwana kwa utukufu wa Mungu. Mbona ungoje mpaka hiyo siku? The Bible says that everybody, everyone, all races, wale walio na mali nyingi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu akusaidie ukamkiri Kristo. Haleluya. Jambo la pili ambalo nataka niwakumbushe, nataka tuombe, ni kuwa ukitaka utambulisho, ukitaka kutambulika naye Yesu Kristo, if you want to be identified with Christ, lazima tu upate ufunuo. Bwana asifiwe. Revelation. You can only get and trace your identity by divine revelation. Ya kwamba ufunuo ambao Mungu hatakupa ndio utakupatia utambulisho kama mwana wa Mungu. Manake wengine, Mathayo anasema ya kwamba akaambia Petero ya kwamba hilo jambo amefunuliwa. Amefunuliwa. Wapendwa, si tumwambie Mungu atusaidie tuwe na ufunuo. Ukiwa na ufunuo utajua ya kwamba sio, it's not enough. It's not enough kukuja kanisani. Kukuja kanisani ni nzuri, ni nzuri sana, lakini haijatosha. Si Mungu akupe ufunuo huo. Haleluya. Wengi hawana ufunuo huo. Hata wale wamesoma sana hawana ufunuo huo. Hata wengine ambao wanatumika katika utumishi hawana ufunuo huo. Haleluya. Ni Petero peke yake alipata ufunuo huo, kujua Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Mimi namwambia Mungu anisaidie, anipe ufunuo. Anipe ufunuo. Na wewe pia akupe ufunuo. Miaka hizi zote usiwe umekuja kanisani lakini hauna ufunuo. Praise the name of the living God. Nikimalizia, nataka niwaulize, je, ungependa kuendelea kutambulika na kazi yako? Na ujue tu ya kwamba siku moja si hata utaenda retire. Praise the name of the living God. Ama unataka utambulike na your status. Mimi ni mtu wa wake watatu, but Anglican hatuna hao, si ndio? By the way, the Church of Anglican does not allow polygamy. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of... Mmenyamaza aje? Hallelujah. I know kuna circumstances and situations, lakini kanisa haliruhusu. Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Sasa niwawache tu muendelee kutambulika na marital status na kazi na masomo. Wewe sasa utaamua. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.